Bwana, tulikuwa tunamzungumzia Dogo Paten, tunalia na Dogo Paten ili isitokee mwandishi mwingine akafanya kama walichofanya hao watu. Tulitamani wapewe onyo kwamba jamani, watangazaji, siku nyingine mambo kama haya mnaua kipaji cha msanii. Lakini kwa kilichotokea, sidhani kama kuna Mtanzania anatamani kiendelee kuwa hivyo. Hatukutaka hawa watu wafungiwe mazima mazima. Tulikuwa tunatamani hawa watu wapewe onyo kwamba jamani, hiki mnachokifanya kitaathiri hawa wasanii wetu. Kila mtu anatafuta na utafutaji wake, na kwenye kutafuta kwake kila mtu ana familia na nini, ana watu ambao wanategemea yeye apambane ndio wale. Hatujafurahia kilichofanyika. Tunaomba kama inawezekana, serikali tuangalie kwa upande mwingine. Sawa, wanaweza kawa hawana vibali, hawajajisajili, hawajasomea waandishi, lakini tunaomba kwa sababu tuko na watu wengi sana, wengi sana wapo kwenye tasnia hii, wanaendesha familia zao, wanaishi maisha, yani ndio ajira yao na hawajasomea. Sasa tukisema tuchukuliane hizi hatua, kuna kuua tasnia ya waandishi yenyewe, lakini pia kuna kuwa na wimbi kubwa la vijana ambao watakuwa hawana ajira kwa sababu wamejiajiri huku kwenye uandishi wa habari. Tunaomba. Lengo letu ilikuwa sio kwamba hao watu waondolewe kwenye hii tasnia. Ni binadamu waliteleza, ndio maana tutaka na wao kama wana nani, hawataki kukubali kwamba wamekosea, wapewe onyo fulani ambalo itafanya wajue na wao kwamba wamekosea, ili baada ya hapo wakishajua wamekosea, maisha mengine yaendelee. Tunaombeni jamani, kama inawezekana hawa watu wasamehewe. Naamini wamejifunza kitu kupitia hii.